Kama kawaida, kama
Kaka vipi?
Eh bwana poa.
Eh bwana kwema?
Kama
Eh bwana, shabiki wa Azam yuko hoi bin Taba na anajishika hivi. Mambo ni magumu. Kaka, hivi shida Azam nini ndugu yangu? Njoo uonekane unakimbia. Mbona Azam mjiamini? Jiamini ndugu yangu. Hivi shida nini Azam? Azam shida nini?
Azam bwana hajitumi. Hajitumi.
Hebu zungumza na wachezaji pamoja na viongozi. Shida nini Azam?
Azam wa shida yao bwana ni kitu kimoja, yani kujituma na uongozi wao vile vile wajibike.
Sawa, wajitumeje? Yani kujituma kiaje unamaanisha kwamba aluke tikitaka ni afanyeje? Yani kujituma kiaje?
Yaani Azam soka vya Simba na Yanga. Shida yao ni moja. Wakiingia uwanjani wao ni starehe tu.
Yaani Azam ni starehe, wakina Faisal ni starehe.
Yaani sio mpira kazi, ni mpira starehe, mpira burudani.
Lakini kwa jinsi unavyoona Azam msimu huu malengo ni kuchukua ubingwa, unaweza akachukua.
Ubingwa? We mechi 6 pointi 9. Unachukua ubingwa.
Lakini anaongoza ligi sana pointi 13, sio tofauti pointi 7 tu hapo.
Sawa, mtu Yanga ana mechi 3, ana pointi 9. Haya, hapo inaweza sasa. Ukiangalia pipa na mfuniko.
Kwa sasa timu yenu Azam mnafanyaje fanyaje? Maana Azam ni timu ambayo ipo complete, imekamilika.
Ndugu yangu, mwaka huu sisi hata big four tuipate. Sisi mwaka huu yani wale mtu wa 8 au 7.
Kwa msimu huu kaka, tukiona hata Simba Yanga kule tusishangae.
Simba na Yanga? Yaani kwa mtu wa 6 wa 7. Mwaka huu.
Bana, shabiki wa Azam wameumia kweli. Jina lako nani mzee wangu? Maana unafuatiliwa.
Jina langu naitwa Mohamed Rajabu.
Mohamed Rajabu anaumia, wachezaji wa Azam acheni kucheza kwa starehe. Unasema?
Mwaka huu kazi ipo. Simba vile akaeka kanti mangapi? 2. Kuna Yanga bado anakuja hapo.